Sasa nimekuja kwa sababu ya umuhimu wa hii mada yenyewe tu, tukio hili la leo, majadiliano ya kitaifa kuhusu maboresho ya sera na sheria, kuimarisha ushirikiano kati ya serikali na asasi za kiraia. Hii ni jambo la muhimu sana, na ninataka niwasaidie kwanza. Hapa kuna taasisi mbili zinazungumzwa. Moja, serikali. Serikali ni nini? Malengo yake ni yapi? Pili, taasisi za kiraia ni nini? Malengo yake ni yapi? Na ni wakati gani wanaweza kushirikiana? Hiyo ndio imenisukuma kuja kwenye mkutano huu. Sasa serikali inapozungumza, mimi serikali, mwichukulie serikali ile inayoundwa na mihimili mitatu ya serikali, ambayo mihimili hiyo mitatu ya serikali pia ndio mihimili inayotengeneza dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni serikali kwa mujibu wa ibara ya 4 inayo maana yake iliyoelezwa kwenye ibara ya 4 ya katiba, ibara ya 6 na ibara ya 151 ya katiba. Na pale nitakapotaka kuzungumza masuala ya muhimili wa utendaji executive nitazungumza, lakini hiyo sio eneo langu. Mimi nazungumza muhimili wa mahakama. Kwa nikizungumza serikali wakati wote ni kwamba ni jumla hivyo vyote vitatu. Mara nyingi watu wanadhani kwamba serikali ni executive peke yake. Serikali inafanywa na hiyo, inaundwa na hii mihimili mitatu. Sasa serikali nimeshasema maana yake, lakini malengo yake yenyewe inatokana na watu na malengo yake ni kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Kwa hiyo serikali ukiacha hiyo maana yake, unaipata malengo yake katika ibara ya 8 ya katiba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo inaeleza kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki ya kijamii. Kama nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na haki ya kijamii, maana yake kuwa na mikutano kama hii, kuwa na ushirikiano serikali na asasi za kiraia ni jambo la msingi sana, kwa maana katika kufikia maamuzi fulani ya watu wanaowahusu, masuala ya social, economic, political relations ni lazima uwashirikishe kwa sababu mambo yanawahusu. Lakini inafuata pia haki ya kijamii. Sasa jamii inaundwa na wananchi, lakini miongoni mwa wananchi hao ndio wengine wanaunda taasisi hizi zisizo za kiraia, ambao kwa lugha nyingine mnaziita civil society organizations au asasi za kiraia. Na hizi asasi za kiraia zenyewe zinaundwa na ibara ya 20 ibara ndogo ya katiba. Na ni vizuri nisome, nimekuja na hii na, nataka niwasaidie ili siku nyingine twende vizuri. Sasa ibara ya 20 ibara ndogo ya kwanza ndiyo inayoazalisha au inayoanzisha hizi asasi za kiraia. Na yenyewe inasema hivi: kila mtu anao uhuru wa kukutana na watu wengine kwa hiari yake na kwa amani, kuchanganyika, kushirikiana na watu wengine, na kwa ajili hiyo kutoa mawazo yake hadharani na kuanzisha na kujiunga na vyama au mashirika yaliyoanzishwa kwa madhumuni ya kuhifadhi au kuendeleza imani au masilahi yake au masilahi mengineo. Lakini serikali yenyewe katika ibara hii ya 8 lengo lake, unaona hapa imetajwa malengo ya hizi asasi za kiraia. Yenyewe lengo lake A, wananchi ndio msingi wa mamlaka yote na serikali itapata madaraka na mamlaka yake kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Pili, lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Na D, wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba hii. Sasa masharti ya katiba hii ni pamoja na kuwatambua hawa civil society organizations, hizi asasi za kiraia ambazo ni sehemu ya wananchi wa jamii ya wananchi wa Tanzania ambao kwao kuna ustawi. Na sasa kwa nini basi majadiliano? Kama unavyoona serikali malengo yake yametajwa pale, na asasi za kiraia nazo malengo yake yametajwa, lakini haijulikani ni yapi. Kuna wakati fulani utakuta serikali na malengo haya na lengo kuu ustawi wa wananchi. Hizi asasi za kiraia zina malengo fulani ambayo hapa hakusingeweza kutajwa yote. Kwa ni lazima hizi pande mbili zikutane.
Ili kuwa na majadiliano, ili kuwa na mwafaka wa mambo ambayo wanaona wote kwa pamoja ni ya msingi kwa maslahi ya taifa hili. Ndugu Ole Ngurumwa ameyazungumza kwa undani sana, na kushukuru sana mratibu wa taifa. Ni jambo la msingi sana. Kusipokuwa na majadiliano kama haya, na nchi yenyewe ni ya kidemokrasia, itafika sehemu fulani wa serikali ya, na hawa hizi asasi za kiraia ambazo nazo ni halali zinaundwa na kuanzishwa na katiba hawaelewani. Sasa mazingira kama haya ndio yanatufanya kuwe na mikutano na majadiliano kama haya na ushirikiano ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na maelewano. Sasa theme ya mkutano huu, enhancing collaboration between the government and civil society organization in Tanzania, unaona umuhimu wake. Hapo ndipo unapoona mind za serikali, malengo ya serikali na malengo ya civil society organizations yanapokutana. Sasa katika safari hii tunaangalia mabadiliko au maboresho ya sera na sheria. Ibara ya 6 mpaka ibara ya 11 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ndizo ibara au sehemu inayobeba national values. National values in terms or in the context of socio-economic political relations. Hii sehemu hii, sehemu ya pili inaitwa malengo muhimu na misingi ya mwelekeo wa shughuli za serikali. Na hata ibara ya 8 niliyokuwa nasoma inaangukia hapo. Lakini kuna ibara ya 9 ya Katiba ya Jamhuri ambayo inasisitiza juu ya udugu na amani. Na inasema hivi: lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar au wa chochote kati ya vyombo vyake na udugu na amani. Kwa hiyo mamlaka ya nchi inayotajwa katika ibara ya 4, mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha yanatajwa haya hapa. So the national values unazipata kwenye hii sura kuanzia sura ya 6 ibara ya 6 ya katiba unaenda kuishia na ibara ya 11. Na ibara ya 7 inasisitiza kwamba pamoja na kwamba mambo hayo huwezi kwenda mahakamani ukataka kuenforce kwa sababu ni masuala ya kisera, kila taasisi italazimika kuyafuata. Ibara ya 7.1 inasema bila kujali masharti ya ibara ndogo ya pili, serikali, vyombo vyake vyote na watu wote au mamlaka yoyote yenye kutekeleza madaraka ya utawala, madaraka ya kutunga sheria au madaraka ya utoaji haki watakuwa na jukumu na wajibu wa kuzingatia, kutia maanani na kutekeleza masharti yote ya sehemu hii ya sura hii. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna umuhimu sana wa mashirikiano kama haya na kati ya hizi ya serikali na asasi hizi, lakini hata namna ya ushirikiano, namna ya kuboresha hizi sera na serikali. Kama lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi, maana kwamba jamii inakuwa na mambo yanabadilika. Kwa hiyo swala la maboresho linakuwa inevitable. Maboresho hayaepukiki ili kuweza kukidhi ustawi wa wananchi. Kwa hiyo, na kwa kuwa lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi, na kwa ajili hiyo zipo sheria na sera mbalimbali na maboresho ya sera na sheria hufanyika ili kukidhi lengo hili muhimu. Na ndio maana the essence ya Law Reform Commission. Law Reform Commission kwamba serikali iweke utaratibu kwamba hizi sheria hizi lazima zibadilike tu kumeet matakwa na mahitaji ya wananchi wa wakati huo, social economic political relations wakati huo, ambazo hizi ndizo values zetu hizi. So far kwa katiba tulionayo utazikuta hii kwenye ibara ya 6 mpaka ibara ya 11 ya katiba. Kwa hiyo Law Reform Commission, hii tume ya kurekebisha sheria, ikapewa hilo jukumu, na yenyewe haiwezi ikakaa pale ofisini kama wako kule Dar es Salaam au hapa Dodoma, wakakaa kule wakasema sisi tuna vipara, mambo haya tunaweza kuyafanyia hapo ofisini yakakamilika.
Ni lazima waende kwa wananchi. Sasa wanaweza kwenda kwa wananchi moja moja au wananchi kupitia asasi zao, hizi non governmental organizations ambazo ndizo civil society organizations. Kwa hiyo wanaweza wakiwa wanataka kufikiria kwamba kuna umuhimu wa kufanya mabadiliko katika sheria fulani ama kuja na sheria mpya kabisa kuhusiana na jambo fulani kutokana na kukua kwa taifa letu, social economic political relations zetu, basi watakaa huko, wataandaa andiko lao, lakini watakuja kukutana na wananchi, watakuja kukutana na wananchi aidha moja moja au kupitikia uwakilishi wa vyama vyao kama vya civil society organization hivi, ili kupata mawazo yao. Kwa baada ya hapo wanapata kitu cha msingi sana. Kwa maboresho ya sera na sheria. Hata hivyo, maboresho ya sera na sheria sharti yazingatie malengo muhimu na misingi ya mwelekeo wa shughuli za serikali kama nilivyozitaja zinavyopatikana katika ibara ya 6 na mpaka ya 11. Na bahati nzuri Seke, Rais wa East African Law Society, na mratibu Nguruma wameonyesha hayo, umuhimu wa kuzingatia katiba, umuhimu wa utawala wa sheria, maboresho au majadiliano, ushirikiano sharti yazingatie umuhimu wa utawala wa sheria kama tunavyoitambua hii katika ibara ya 26 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, lakini pia na kuzingatia ibara ya 7 ya katiba hii ambayo nimeshaisema. Maboresho ya sera na sheria yanapaswa yatokane na wananchi wenyewe hapa nchini kwa kuzingatia social economic political relations that ambazo nimesema ni national values for the time being zinazotajwa katika ibara ya 6 mpaka ibara ya 11 ya katiba ya binadamu, na wala sio kwa mashinikizo au ushawishi wa namna yoyote ile. Tunatofautiana haya mataifa, tunatofautiana na value zetu. Unaweza kukuta wengine wamesha advance sana, sisi huko hatujafika. Sisi tuende na kwetu yawe ni homegrown ambayo ina reflect uhalisia wa hapa tulipofikia, kwa sababu lengo ni ustawi wa wananchi. Tukianza kuendekeza mambo ambayo yatakuja kubomoa udugu na amani ya taifa hili, kutakuwa na changamoto. Mmoja wenu hapa amezungumza juu ya mshikamano na kadhalika. Kwa hiyo lazima iwe homegrown. Na kwa nini? Inawahusu wananchi tu wenyewe. Hizi asasi ni za kwetu, sio za wale jamaa, ni za kwetu sisi wenyewe. Maana yake ni kwamba nini? Sisi wanachama na viongozi wa hizi asasi hizi za kiraia lazima tuielewe national values zetu ni nini, na uelewe tu, na hilo swala unaloshiriki nalo nao huo unalijua. So we have got to be so much objective as we approach these issues that relate to our national values. Lest we succumb to some such vagaries of weather like political unrest and so forth. So tunataka vile vitu ambavyo vita add value kwenye hii ustawi wa wananchi. Na faraja yangu ni kwamba nilipata kukutana na huyu bwana Ole Nguruma nikiwa kule wakati fulani, nikiwa ile ng'ambo ya pili ndio nikamjua kwamba kumbe huyu jamaa akili yake ni nzuri, ndio maana leo nimekuja. Siku ile ningemwona akili yake sio nzuri, nisingekuja, kwa sababu sifa niliyo appreciate mimi ni kwamba yuko objective, anavitazama vitu objective. Ndio maana nikaja. Otherwise nisingekuja, kwa sababu mimi yani nije nihusishwe na wanaharakati. Huyu sio mwanaharakati. Kwa hiyo chama chenu kisiwe cha wanaharakati. Kikisha kuwa chama cha wanaharakati kitapoteza focus, kitapoteza objectivity. Kila kitu wewe unakuwa unanenda, unashindwa kuisaidia serikali kufanya reform za kisera na kisheria ambazo zitakuja kukunufaisha wewe. Kwa hiyo kwa jinsi mlivyo naona wote mko objective. Na hiyo sasa niliona niwasaidie, iendelee kuwasaidia. Kwa hiyo zile sera tunazopendekeza mabadiliko yake, au sheria kuja na sheria mpya, au sheria zilizopo kubadilishwa, sharti zingatie national values na masilahi ya taifa letu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo serikali kabla ya kuridhia maboresho ya sera au sheria, sharti iwe imejiridhisha kwanza na masilahi ya wananchi, yani umma. Hapa kuna masilahi ya wananchi au umma na masilahi ya taifa Na uzingatifu wa katiba ipasavyo, ikiwemo ibara ya 12 hadi ya 29 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayozungumza haki na wajibu wa muhimu kwa kila raia, zile haki na wajibu za msingi. Na hii ni mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Sisi haki za binadamu zetu ni zipi? Sisi tumetambua haki za msingi na ambazo ni muhimu. Kwa hiyo kwa sababu hayako kwenye katiba, yanabebwa na sharti la kuzingatia katiba, but for the time being these so many such fundamental human rights which have got always to be taken into consideration, ambapo tunapojadili sasa, unataka kujadili kuboresha hizi haki zilizoko hapo, unataka kuleta haki zipi? Subiri mabadiliko ya katiba kama unataka kuingia nini hivi. Maana yake ni kwamba serikali itambua kwa mahitaji ya wananchi katika hali.